Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Endeleeni kuweka mpango mzuri wa kuwafikia wale kule wafanyabiashara wadogo, lakini si wale tu, na wafanyabiashara wa biashara za kati na wafanyabiashara wakubwa, hata wale ambao wanataka kuanzisha biashara, hawakuwa na mawazo lakini wanataka kuanza. Hata hapa wengine sio wafanyabiashara, lakini wanatamani kuanza biashara, wanaogopa kuingia kwa uoga mbalimbali. Sasa nyie ndio mtawatolea uoga hawa, kuwaambia msikate tamaa, anza hatua hii, nenda hatua ya pili. Na huku serikali sisi tumezungumza na taasisi za fedha, lakini pia hata halmashauri zetu tumezipa fungu na tumeliwekea kisheria kwamba fungu hili liwe linatumika kwa ajili ya kuwakopesha hawa. Kwa hiyo utaratibu mzuri nao uandaliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa usimamizi wako ulioanza nao, tunatarajia pia vijana hawa ambao tutawatembelea, najua mengi tutazungumza pale, waingie kwenye mipango ya serikali ambayo itawahusisha wao na wajasiriamali, lakini na taasisi za fedha, kila mmoja apate eneo lake la kufanya biashara na kila mmoja apate kamtaji ka kupanua biashara yake. Imeona kwamba kupanga sio tija, na kwa kuwa chenyewe kinakusanya ada kidogo na tozo kidogo, serikali yenu imeendelea kusimamia taasisi zote zinazokusanya mapato, hata kama mapato hayo wanayatumia wenyewe. Tumeweka mifumo ya kuangalia matumizi ya mapato hayo, kwa matumizi yake lazima yajaze tija. Nataka nikipongeze chuo chetu cha biashara ambacho chenyewe pia kinapokea ada kwa wanaosoma na wanaziweka kwenye mfuko wao. Leo wamemudu kupanga bajeti ya kujenga jengo hili kwa shilingi milioni 800. Kati ya hizo serikali hapo sisi tumechangia milioni 300 tu, lakini milioni 500 ni zao. Kwa hiyo haya ndio tunataka pia na taasisi zinazokusanya mapato ziweke mipango endelevu, mipango inayofanya taasisi yenyewe kuwa inapanuka zaidi. Kama fedha hizi zisingefuatiliwa na matumizi yake, hizo zote hizo zingekuwa zimetafunwa, na hapa tusingekuwa na chuo, wangekuwa wanapanga tu. Na labda upangaji wenyewe kama ungepata mtu ambaye si mwaminifu, pango lenyewe lingekuwa kubwa kuliko uhalisia wa eneo walilopanga. Sasa haya kwa chuo cha biashara hatujayaona. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, hongera sana mkuu wa chuo huko hapa Profesa Mruma. Kwa hiyo haya ndio tunataka tuyaone na vyuo vingine.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.